Ambia jirani ushuhuda itakuwa mzuri. Haiko Yesu ule. Nifungule parenthèse. Nifungule parenthèse. Nini yenye leta wa majusi kwa Yesu iko? Ni nini? Wow. Si ni nyota. Balijua ni mtoto. Me habakufuatana na utoto ya mtoto. Bakaona njoo ile vinaandikiwa kunyota ya mtoto. Hata onekana petit, promesse yako ni ya grandeur kubwa sana. Na niende mbali. Ile nyota ilikuwa chini, ilikuwa yule. Mwenye nyota alikuwa wapi? Ça c'est fort. Mubutoto ya Yesu promesse iko mbali na yeye. Bamajusi balimkutana, me promesse ilikuwa mbali na yeye. Naenda mbali sana sagisi baba nasema. Mesa Yesu alipanda kumsalaba. Sikia mubutoto yenye nyota ilikuwa nasema. Le roi des Juifs vient de naître, Matthieu chapitre 2. Mfalme wa Wayahudi, maana njo ilikuwa message yenye na englobe, yenye inabeba ujumbe, inabeba étoile yake. Le roi des Juifs. Na hapa nadhani haikuwa inaandikiwa mlugha mingi juu Biblia haiko precise juu ya ile. Me Yesu mubukubwa sana panda Golgotha, hakukuwa tena mbali na promesse yake. Ile ile maneno yenye ilikuwa kwa étoile yake mubutoto, saba amemtia kumsalaba, bakaandika ambao wanasema Jésus le roi des Juifs, bakaitia mbali naye, si balitia hapa yulu yake. Niko naongea na mtu mwenye ahadi yake alikuwa mbali naye. Mungu wa Baba anakusogezea hayo. Mubutoto abaseme ni lugha ngapi? Me mubukubwa haikuandikiwa mulugha moja. Biblia inasema baliandikaka Jésus le roi des Juifs mulugha tatu, mu grec, mu latin na mu hébreu. Ça veut dire quoi? Na ba grec bakipita batajua huu ni mfalme wa Wayahudi. Na ba Romain bakipita batajua huu ni mfalme wa Wayahudi. Oh la la. Na ba Hébreu bakipita huu ni mfalme. Oh, ba grec ni juu ya sagesse, ba Romain ni juu ya puissance, na ba Hébreu ni juu ya alliance na Mungu. Manake na bakujua Mungu batajua kama wewe uko na kitu ya Mungu, na benye tulijua ni basage batakubali kenye Mungu iko na kupatia, na benye balijiona na nguvu Mungu atakuitikisha, atakuikalisha mroho zao. Kwa hii mimi nafungula declaration, mimi nasema hivi, mbele hii yaneishe. Najua leo tuko le 21, manake tunabakia na 10 jours mwaka ishe. Muizi 10 jours Mungu akuikalishe mroho ya mtu mkubwa mpaka akuone na akukubali gisi huko. Unavyonipa amina, pali ukufe utaishi mwi Desembre, hautakufa utaishi, hautazika, hautapoteza, hakuna kukataliwa. Mungu wa baba yangu akukutananishe na watu wa nguvu, watu wa Mungu wakukubali, wenye hekima wakukubali, na wenye uwezo wakukubali. Nipe amina tatu ifanyike kwako. Mungu wa agano ya Jehova Nisi ifanye kwako kwa jina la Yesu. Ambia jirani valeur yako iko muwe. Mwalikwambia se valeur yako iko kwenye utaendaka na kudanganya. Iko njo, sema iko mumie. Yesu akishakuwa muweye ile natosha. Uko deja wa valeur. Kitu ya pili Yohana anatufunza ni hii. Nisikie bien. Maniere yake ya kuvala. Yohana hakuvala sawa tu yote. Biblia inasema alikuwa anavala manguo ya ngozi ya ngamia. Na chakula yake ilikuwa ni chakula ya kukula senene na asali. Ndio ilikuwa chakula ya Yohana Mbatizaji. Cela veut dire quoi? Même si haiko fasi ndio itakuvaloriser, wewe ndio utavaloriser fasi. Mais fasi na kuitikaka kama uko na vyenye vinakufanya ujiadapte na fasi. Nirudilie, ukifika fasi neema inaweza acha wanakukubali. Mais fasi itakukubali kama unajiadapte na vya pale.
Usikie Jehova Nisi juu tuimpose yako. Jehova Nisi iko na system, ni uongozi ya Mungu. Hata ukuye na vya nje havi nafasi hapa. Mpaka ujiadapte na hapa njo neema yako itaendelea. Sijui kama unanisikia. Juu ya nini hii accoutrement inasaidia Jean ajiadapte na desert? Juu mumanyama zote, nyama yenye iko na kapasite ya kutembea miaka na miaka mu desert na kuvumilia chaleur ya desert ni ngamia. Ngamia tu njo yenye inaweza tembea muda mrefu mujangwa na haitajisantiri iko ennuyé. Sasa Jean najua mimi siko ngamia, mais nikikuwa na kitu ya ngamia, juu ngamia njo inazoeanaka na desert, ndaishi bien mu desert. Cela veut dire quoi? Peu importe face kwenye utainuliwa, tafuta kitu kitaku maintenir motivation ku ile face. Siku utakosa vyenye vinakufanya eligible face, njo siku ile face itakutapika. Kwa hii kuwa na jitahidi, uko na vitu makapasite zinakupermettre uevolue mzuri fasi kwenye Mungu alikutia. Yesu akitembea yulu ya mai, c'est normal azoe pale juu yeye peke iko na nature ya mai. Muyeye alijiita maji ya nini? Manake ukimtia yulu ya mai ni mai tu yulu ya ingine. Mais Pierre yeye anaweza tembea ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sana kumbuka mie niko lijiwe, siko mai, anaanza zama. Meke kitasaidia Pierre ni nini? Ni kuita mai ingine msaidie. Oh. Manake hata hauna makapasite za ajabu, ukibanana na mwenye iko na makapasite zinaweza kukusaidia, una navigia mdomene yenye haiko yako. Ndio maana acha kiburi, ukiona mtu iko na neema ukuzidia, jiakroshe kwake. Tuache vya kuwa napingana. Kama mwenzako anakuzidia, itika. Usipishane na gari ya mshahara. Mtu kama iko na neema ukuzidia, itika. Kama nakuzidia tushe, itika. Kuko vingine mnatia tu discussion me tunaonaka. Hata upinge dada si haiko wakiana. Tulishakuona na tunamuonaka. Hatuyabisemaka, lakini tunajua nani anazidia mwingine. Wengine wananyamaza wakwambie juu wasikuvunje moyo, lakini dawa moya juu usipatake tension mbele ya wakati, kuwa naitikana, acha vya kupingana. Sijue kama tuko pamoja. Usa jirani mwambie kuwa naniitika. Hata hapa kwetu Jehova Nisi tuko munyumba mwame, hatuko sawa sawa. Hatuko sawa sawa. Baba alisema video inatembea TikTok na YouTube. Alisema tunaweza zaliwa mtaa moja lakini hatuna destiny moja. Plutôt tunaweza zaliwa nyumba moja lakini hatuna destiny moja. Tunakomalia mtaa moja lakini hatuna niveau moja. Tukikuwa hata quartier moja lakini hatulale nyumba moja. Tukikuwa munyumba hatulale chambre za sawa. Na tukikuwa mshambre moja hatulale kubita, hatulale hatujifunike drap za sawa. Na tukijifunika drap moja hatupate ndoto sawa sawa. Na hata tulote sie wote, kila mtu kuna tafsiri ya ndoto yake. Na njoo vile hata tuko hapa Jehova Nisi hatuko sawa sawa. Musie kuko warefu na wafupi. Usitake jifaa mrefu na uko wa mfupi, tunajua na kuwa wa mfupi. Usitake jifanya mweusi na uko wa mwekunda, tunajua. Acha tu pingana, acha vya kupingana, utakufa mbele ya miaka. Kitu ingine Yohana anatufundisha, kitu ya tatu haraka ni hii. Munisikie bien. Yohana anatoka wapi? Mu desert. Batu wanamkutana kule, akaenda mpaka ku Yordan. Pale anaanza batiza watu. Maana nguvu ingine ya Yohana, Yohana ni mtu mwenye akipata watu hawapotezaki, lakini anababebaka kwa mwenye alimuletea hapo. Qu'est-ce que je veux dire? Usikuwake njia ya kupoteza watu, lakini kuwa njia ya kuleta watu kwenye Yesu iko. Vyote vyenye Unaweza kuwa navyo, usivipotezake ovyo ovyo. Ujue kama juu ulivipata hakuna effort yenye ulifanya. Ni Mungu mwenye unaombaka njoo mwenye alikupatia. Siku Mungu atakupatia vitu, usivipoteze, usitumie kwa ujinga, lakini tumikisha hayo na uko unaona intérêt mwenye alikupatia hayo iko naipata ndani. Problème yenye tuko nayo, tukipata vitu tunawazaka ni nguvu yetu ndio ilitupatia. Ukipata mtu mwanakupenda unawaza ni wema yako ndio iliacha wanakupenda. Si akataa wanaweza kupenda juu ya wema, lakini Mungu ndio anaacha wanakupenda. Bila Mungu na haki mwi dunia, bila Mungu hakuna mwanaweza kupenda. Na nilisema zamani, meme mwi dunia mwanakupatia $100 au $10, usikuwe na waza alikosa bakuzipatia. Na sitafute pinga roho mzuri ya watu. Me haiko kwanza roho mzuri ya mtu ndio anaachaka na kupatia. Me ni Mungu ndio anamgusaka ndio akupatie wewe. Sasa siku tapata mtu usione wengine saa liko watu na usitake ule mtu apotee. Lakini kwa naonesha Mungu, huyu wewe ndio uliniletea, mimi nakuonesha yeye tena baba. Njoo benye Yesu iko naomba mu Jean 17, benye ulinipatia njoo baba tena mimi nakuonesha hapo baba. Wewe unapata vitu manganda, boîte de nuit, majazz, unasahau Mungu mwenye alikupatia. Erreur grave. Kwa nawaza Mungu akikunyang'anya havyo, unawaza na wale wanakusogelea watakusogelea tena. Tuitikiane kwa wengine wanakiaka mu maisha yetu, haiko juu wanatupenda. Mais ni juu biko na viser intérêt biko napata kwetu. Bakikosa tu ile intérêt banapataka banatutoka. Kwa hiyo ukikuwa napata vitu mbele upendeze watu, furahisha kwanza Mungu. Mungu akishafurahi njobe wanakuzunguruka nao waprofite. Menyi mnapenda mjifanye wakarimu kwa watu mbele ya Mungu wabaya. Roho mbaya hiyo. Kitu ingine ya nne Yohana anatufunza ni hiki. Yohana ni mtu mwenye hakukuwa na pakala. No, hakukuwa na wakati ya kupakala mtu mafuta na anachafuka. Mnataka mwambia oh hivi na hivi, anawaambia enyi kizazi cha nyoka. Ni nani aliwafunza kukimbia hukumu ya Mungu? Kisha anawaambia tena shoka imewekwa kwenye shina ya mti. Mti wote usiozaa matunda itakatwa na itupwa wapi? Maana Yohana hakuwake mu ya kukajole. Yohana haiko genre ya mtu mwenye akikuona mwerera anasema courage. Attention na mtu mwenye sana kuonaka mbwerewera na kupigiaka mikono. Ule ni zaidi ya mlozi wa maisha yako. Mtu mwanakupenda akikuona mkosa anaitikaka omwe umkwazikie, lakini akuredresse, akutie kumustari. Juu ule mwana kuona mkosa na kupigia mikono, samu na achanaka, haujue nini anasema juu yako. Ukiona tu mtu anakuencourager mu mabêtises, elewa naye ni des erreurs. Njo iko napenda uendelee saa yeye pour que ça batakuwa na mchafula na wewe bakuchafula. Tembea na mtu mwenye wakati ingine ukifanya erreur akuambie, utaelewa huyu njo mwenye iko nataka uzima wangu. Huyu njo iko nafanya nini? Anataka uzima wangu. Uko natembea na mtu ulifanya tu ulikutana naye hamuyakawia, nifanyizie hivi na hivi, unajua ni erreur unaifanya hapa hauyafika, fate na hivi, siku atakutosha inji. Haya ni yako wewe. Bwana asifiwe. Lakini wa Jean Baptiste abo habana wakati ya kupamba mtu. Anakuambia kweli na anajua kweli yangu ikulumiza, uende usiende, bora tu umejua kweli. Omo wachanake na mtu kukweli pali ya kubakia na mtu kubongo. Siku atajuaka kweli atakuchukiaka. Hii niseme surtout kunyibe muko nataolewa na hata sibe tulishaoa na kuoana. Unaingia mu relation omwe mtu akukatale juu ya kweli yako. Muache vile vya kusema aseme oh, nikiingia ndamuficha siri zimoya. Luke Yesu anasema aseme kenye kilifanyiwa mugiza usiku, ase mchana kutwa kitawekwa hadharani tena yulu ya lupango. Manake Kuko vyenye unafichikaka, unawaza unajiprotéger, kumbe plutôt unatia maisha yako en danger tena futur yako. Omwe mtu akukatale, lakini amejua kweli kuwe. Juu mwenye anakupenda hata nasikia vya mubaya ye juu yako, kama vilitokea kwako, wewe ndio ulimwambia kweli, havimsumbuaki. Meudanganye mtu, mie niko hivi na hivi, niko hivi na hivi, kisha siku mnaoana hauko vile au hata ukue vile, meboro moya itokake ya mubaya juu yako, juu passé inarattrapaka tu mtu. Kuko benye unawezi weka kwa mfano, dada ulikuwa natoka na wanaume unaficha, unaolewa, unaambia mwenzako mie sikuzoea wale. Siku moya tu utashitukaka, jaribu inakufikia, bwanako njiko na telefone yako, ex yako anakutumia faux boro moya na ulifichaka bwanako. Confiance yote alikuwa nayo kwako, mara moya nani mwatakuwa alijaribishia bunyumba? Kama ungemwambiaka mbele haungejiuia. Juu angejua hata hivi nafika alishaniambia. Sijui kama nasema mubaya. Ni kweli uko bi unapashwa ficha, mais uko mwenye haupashwe ficha kitu. Si tu kenye unajua hiki kinaweza julikana siku moja. Omwa kijuie kwako, ajuie kweli kwako. Pale ajui yake kweli nje. Tuko pamoja? Merci. Kitu ya kufuata na hapa nje na nibariki. Yohana Mbatizaji ni mtu mwenye sasa fort et profond. Kwenye tulisoma sasa. Jean iko na baptiser watu. Anaanza na kizazi cha nyoka, après anaanza katikati yenu kuko mtu mwenye hamjui, ni mkubwa kunizidia, sistahili kufungua kamba ya viatu yake. Kuko fasi nyingine mu evangile nyingine Jean anasema mie nipotee, yeye aonekane. Muniambie hapa bote walikuwa nakia kwa Yohana, si banakubali huduma yake? Tout le monde croyait au ministère de Jean. Batu tuseme mkubwa kunizidia kila mtu, huyu mkubwa kuzidia Yohana muhuduma ni waye, huyu ni wa ajabu. Kisha na représente, voici l'agneau de Dieu. Ah, si mtoto wa Yusufu na Maria huyu, si charpentier huyu. Mais batu bakajua quand même que Jean anaitika huduma ya Yesu. Manake nini? Jean malgré grandeur ya neema yake hakuwake déranger na kutapa mwingine wa neema. C'est simple. Ukitaka uendelee mwi dunia, usikuwe na aza wetu ndio unakuwa wa nguvu. Huku nje kuna kuwa wengine wa nguvu. Jean anajua kuitika mwenzangu haipunguze kitu ku neema yangu. Ukiona mtu anapinganake, elewa hana kitu, hana neema. Mtu wa neema anakubaliaka mwingine. Yohana anasema sistahili hata kufungula. Alors que hapa note bien, mwenye banaitika ni Yohana, habajue Yesu sa vile prophète, habamjue sa vile kuhani. Yohana ndio anajulikana prophète mkubwa hapa, parce que mu Nouveau Testament na mimi nalisema le plus grand de tous les prophètes de la Bible à part Yesu na Moïse ni Jean-Baptiste. Juu ya nini? Juu ba prophète yote ya Ancien Testament balitabiria juu ya Yesu, lakini habakuona Yesu mumwili. Lakini mwenye aliprésenter réponse ya baprophète yote ya Ancien Testament ni Jean-Baptiste. Maana Jean njo mwenye alikuwa na la parole faite chair, akaiprésenter kwa watu. Mais Jean ile grâce yote anajua même si niko grand mu prophétie, kuko mwingine anaweza nishinda. Hata uko na nguvu, uko najua kama uko mwana na nguvu kuzidia. Hata uko na uwezo, uko wengine wanakuwa na uwezo kuzidia. Hata unajua ongea, uko wengine wanaongeaka. Usikuwe na waza wetu njo Mungu alipatiaka neema, wengine nabo wiko na neema. Acha zarau watu, dunia hii iko na surprise mingi sana. Juu nimepata ni zarau mwingine, unaweza pata leo ni juu ni turu yako, mwingine naye turu yake itafika.
Siku itafika na ulimdharau, utatia macho wapi? Usa jirani mwambie hapana dharau mtu juu umepata na unawezi kosa tena, ule yeye naye anapata kesho.